Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kurejea kwa kiungo wao Mukoko Tonombe maarufu kwa jina la Ticha baada ya kumaliza adhabu yake ya kukosa mechi tatu, na ametamka wazi sasa anaitaka namba yake katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kiufundi, wadau wanasema ujio wa star huyo unamtega kocha Nasreddine Nabi ambaye huenda akalazimika kupangua safu yake ya ulinzi kwa kuanzia katika mechi na KMC. Mukoko alikosa mechi tatu zilizopita, mbili za ligi kuu bara pamoja na moja ya ngao ya jamii kutokana na adhabu ya kadi nyekundu aliyopewa kwenye fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Simba msimu uliopita, mchezo uliopigwa mkoani Kigoma, chama lake likilala bao 1-0. Kiungo huyo kwa sasa yupo huru kuanza kuitumikia klabu ya Yanga kuanzia katika mchezo ujao dhidi ya KMC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Majimaji Songea, na hatua hiyo itarudisha vita mpya ya namba katika safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Kurejea kwa Mukoko hakutaleta vita ya namba katika nafasi ya ulinzi peke yake, bali na ile ya kiungo anayoicheza, akimtega kocha Nabi ambaye kwa sasa analazimika kupangua kikosi chake katika mechi zijazo. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, Mukoko Tonombe maarufu kwa jina la Ticha amesema bado ana nafasi ya kucheza katika timu hiyo, ingawa amekiri kwa sasa kuna ushindani mkubwa wa nafasi ndani ya timu hiyo tangu kutua kwa Khalid Aucho kutoka Uganda na beki Kiraka Yannick Bangala aliyesajiliwa kutoka Kongo. Mukoko anasema nimekuwa nikifanya mazoezi makali nikijiweka sawa, na kwa sasa niko sawa kuanza msimu huu. Najua kuna ushindani mkubwa, ila najiamini uwezo wangu ndio utaamua nafasi yangu, makocha wataamua, alisema Mukoko Tonombe ambaye pia ni nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga. Tangu msimu huu uanze, kocha Nabi amekuwa akimtumia Aucho na Bangala katika safu ya kiungo, lakini sasa huenda mambo yakabadilika. Hata hivyo, kurejea kwa Mukoko kunaweza kukashusha presha baada ya nahodha mkuu wa timu hiyo beki Bakari Nondo Mwamnyeto kupata maumivu na kama ataendelea kusalia nje. Baada ya Mwamnyeto kukosa mechi mbili za ligi, Nabi amemrudisha Bangala katika nafasi yake ya beki na akicheza sambamba na Dickson Job, na katika mechi tatu zilizopita alizozikosa Mukoko, Bangala na Mwamnyeto na Aucho wamelinda ngome hiyo bila kuruhusu bao lolote. Wadau nao wamekuwa na maoni mbalimbali kutokana na kurejea kwa Mukoko Tonombe. Kiungo zamani wa klabu ya Yanga Athman Idi Chuji amesema kurejea kwa Mukoko kunaleta vita mpya. Chuji amesema hata hivyo vita hiyo haitoweza kumweka nje Bangala wala Aucho, lakini anahofia kati ya mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job huenda mmoja akapoteza nafasi yake.